Maana tulimisiana sana, hatujaonana. Hebu fanya hivi, punga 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 punga, wela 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 wela, hakuna hakuna mpaka imeenda. Sasa nizungumze, nianze na mimi kama viongozi wenzangu wote kutoa pole nyingi kwa niaba ya mkoa wa Mbeya kwa yale ambayo tulikutana nayo tarehe 29, ambayo wenzetu wanasema ni maandamano, lakini sisi Chadema na mkoa wa Mbeya tunasema ni mauaji. Sisi mkoa wa Mbeya pamoja na mikoa mingine yote nchini tumekuwa wahanga kwa kuwapoteza Watanzania wenzetu, tumekuwa wahanga kwa kuwapoteza vijana wenzetu. Watu wa Rungwe wameuawa, watu wa Kyela wamepigwa risasi, watu wa Mbeya mjini wamepigwa risasi, kila mahala wamepigwa risasi. Na ndio maana unaona kila anayekuja kuzungumza hapa analaumu jeshi la polisi. Kila mtu anayezungumza hapa hasira zinakwenda kwenye jeshi la polisi. Sasa naomba nizungumze na ninyi jeshi la polisi. Kazi kubwa ya jeshi la polisi ya kwanza ni kulinda raia na mali zake. Hiyo ndio kazi ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni chombo cha wananchi. Jeshi la polisi ni sawa na vyombo vingine kama ilivyo mahakama, kama lilivyo bunge. Hivyo ni vyombo vya wananchi, na ndio maana mishahara ya jeshi la polisi inatolewa kwa kodi za wanakiwira. Kofia uliovaa wewe polisi leo ni kodi ya wanakiwira. Kombati uliovaa polisi sasa ni kodi ya wanakiwira na Watanzania. Kombati na buti uliovaa wewe hapo ni kwa sababu ya kodi ya wananchi. Kumbe wajibu wako wa kwanza ni kumulinda mwananchi na mali zake. Bila mwananchi hauna wewe, hauna kazi hapo. Bila mwananchi na wewe hauna kazi. Utafanya kazi gani? Leo Watanzania wana hasira na zaidi kuna jeshi la polisi kuliko CCM, kwa sababu polisi mmejivika, mmekuwa na nyie ni CCM, mmeanza kutekeleza majukumu ya CCM. CCM ni chama cha siasa ambacho tunahitaji tushindane na Chadema jukwaani, lakini leo CCM wanatumia polisi. Tarehe 29 Watanzania wengi wameuawa. Wameuawa sio kwa sababu walikuwa wanaiba cha mtu, wameuawa sio kwa sababu walitapeli, wameuawa sio kwa sababu walifumaniwa kama ambavyo tume imesema. Waliuawa kwa sababu walikuwa wanahitaji kuchagua kiongozi anayekutokana na kura zao. Wameuawa kwa sababu walikuwa wanataka maisha bora kwa kila Mtanzania, yakiwepo na maisha ya jeshi la polisi. Na ndugu zangu polisi, niwaambie, sisi Chadema hatuna wanajeshi wengine, hatuna polisi wengine. Sisi tukichukua nchi, katiba ikawa nzuri, Mungu tukapata rais na Tundu Lissu ambaye anachaguliwa na wananchi akawa rais wa jamhuri hii, akachaguliwa na Watanzania, sisi hatutawaondoa nyie polisi madarakani, badala yake tutawaboreshea maisha yenu, tutawaboreshea mishahara yenu, tutawaboreshea buti mnazovaa, tutawapa maisha mazuri ili na nyie muishi kwenye nyumba nzuri, muwe na magari mazuri na watoto wenu wawe na maisha mazuri. Hiyo ndio kazi ya Chadema tutakayoanza nayo. Tujiulize leo, wewe umemfyatulia mtu binadamu mwenzako aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, ambaye yeye ndio mfano wenyewe wa Mungu, umemfyatulia risasi. Baada ya kumfyatulia risasi umeongezewa cheo. Baada ya kumfyatulia risasi umejenga ghorofa ngapi? Umejenga nyumba ngapi? Umenunua magari mangapi? Damu hiyo ya Watanzania inakulilia. Na mimi nipo hapa nasema leo, yeyote aliyehusika na mauaji ya binadamu wenzake, ile damu Mwenye mamlaka ya kutoa maisha ya mwanadamu ni Mungu mwenyewe, lakini wewe umejivika wewe uungu, umechukua maisha ya wenzako. Leo wapo makaburini, leo wamekufa kwa sababu yako. Hiyo damu itakulilia mpaka kuanzia leo mpaka milele. Polisi, mimi sina ugomvi na nyie. Yamkini nyie ni maagizo tu, yamkini mlitumwa na mabosi wenu, yamkini mliagizwa na viongozi wenu, lakini lazima tujiulize, baada ya wewe kuagizwa, baada ya wewe kutumikishwa, baada ya wewe kufyatua risasi, faida uliyopata ni nini? Faida uliyopata ni nini? Ni laana. Damu ya mwanadamu yeyote itakayomwagika ni laana. Mnaleta laana kwenye taifa, mnaleta laana kwenye ukoo wenu, mnaleta laana kwenye vizazi vyenu, na Mungu hautaacha. Makamanda Peoples, Makamanda Peoples, Makamanda Peoples, kwa mataifa yaliyoendelea yenye katiba bora, yenye katiba nzuri, wanapokufa watu wawili hata mmoja, ndio maana watu tunakusanyika tunakwenda kumsindikiza, si ndio? Si ndio? Anapokufa mmoja lazima ujutie, lakini Watanzania wengi wamekufa hapa Kiwira kwa sababu ya uzembe wa watu wachache wamefyatua risasi, risasi ambazo ni kodi za wananchi wetu. Kwa nchi zilizoendelea, mkuu wa ulinzi na usalama wa wilaya hii ambaye ni mkuu wa wilaya anaitwa Jafari Anei alipaswa awe hana kazi ya kufanya kwenye nchi zilizoendelea. Ndugu yangu asidiwa hapa, ambaye wewe uliruhusu watu wako wauawe, kwenye mataifa yaliyoendelea ulipaswa umewajibika, ulipaswa umejiuzuru ili kulinda heshima ya raia wenzako. Leo mnatengeneza damu kwenye vizazi hivi ili weje? Leo kazi ya polisi imekuwa ni kama ni laana vile. Yaani mtu anayekwenda kuwa polisi inaonekana ni kazi ambayo haina heshima, inakuwa ni kazi ambayo haina laana. Niwaombe ndugu zangu polisi, Watanzania wote wana Kiwira unaoona hapa, ambao wengine wana majumba mazuri, ambao wengine wana maisha mazuri, wako hapa wote sio polisi, lakini wana maisha mazuri kuliko hata nyie polisi. Wapo Watanzania ambao sio polisi, lakini wanaishi kwa amani. Wanasema ni heri kidogo cha amani kuliko kikubwa cha masimango. Tafuteni amani. Na nyinyi polisi mlizaliwa siku moja, mtakufa siku moja, kama ambavyo sisi tupo, na ndio maana pua zote zimeangalia chini. Tuangalie na kesho yetu, angalieni na kesho yenu. Wewe baada ya kufa unaacha jina la namna gani? Unaacha historia gani? Unaacha historia gani? Mwogopeni Mungu, nendeni hata kanisani basi. Nyie polisi hamwendi hata msikitini hamwendi, hata vipaimara hamjapata, hata Ukatoliki tu misa ya asubuhi hamwendi. Mbona tunakuwa hivi ndugu zangu? Makamanda Peoples, Makamanda Peoples, mimi sina ugomvi na jeshi la polisi, nawapenda. Tunatamani jeshi la polisi ambalo leo mngekuwa mnaishi kwenye nyumba nzuri zilizojengwa kwa kodi za wananchi. Leo hata makazi yenu hayaeleweki, leo mishahara haieleweki. Mara ukiangalia polisi huyu kombati yake imepauka, mara huyu inafanana na Chadema, mara huyu ina rangi hii. Jamani, sisi hatupiganii matumbo yetu, tunawapigania pamoja na ninyi hapa. Leo tunakuja unasema hata kiongozi tu hata kupokelewa asipokelewe. Sasa tumeshuka stendi jamani, sisi sio wenyeji, wenyeji wetu lazima watupokee. Kutupokea na kwenyewe inakuwa nongwa. Jamani, tunapendwa, ndo raha ya kuwa na amani ndani ya Chadema. Karibuni Chadema. Makamanda Peoples, tunaelewana? Kwa nchi zilizoendelea, kaka yangu Benjamini Kuzaga, RPC wa mkoa wa Mbeya, alipaswa siwapo kwa sababu wananchi wake wameuawa. RPC wa mkoa wa Songwe alipaswa siwapo kwa sababu wananchi wake wameuawa. Badala yake tunaishi kwa kulindana, tunaishi kwa kufichiana maovu. Ukisikia maovu yaliyofanyika, hela zinaibiwa, CIG anasema hela zimeibiwa, mara kwenye TCL zimeibiwa.
Huku zimeibiwa. Mwenye nchi anasema watajeni majina waone aibu, eti ndio adhabu yake. Taja majina waone aibu. Ili ndio taifa tunalotaka. Niwaombe wa Tanzania, niwaombe wana Kiwira, kazi tuliyopewa hii ni kazi ya uto, ni kazi ngumu. Sisi hatulilii matumbo yetu, tunalilia matumbo ya watu wote, thamani ya watu wote. Chadema hatutaki katiba mpya ili sisi tuende Ikulu. Tunataka katiba mpya ili wanakiwira wamchague diwani wanayemtaka na atangazwe. Tunataka katiba mpya ili watu wa hapa Taratara na watu wengine wachague mwenyekiti wa kijiji wanayemtaka na atangazwe. Badala yake mnajitangaza nyinyi.
Inua mkono namna hii. Sikiliza hii. Kwenye kile walichokiita tume ya Chande, si mnakifahamu? Walisema yafuatayo. Walisema kuna watu 518 waliuawa kwa risasi na jeshi la polisi. Alafu wakasema kuna watu 400, kuna watu 758 wamepotea, hawajulikani walipo. Lakini pia bado wakasema kuna watu 448 wametekwa, nao hawajulikani walipo. Kwa kifupi ni kwamba watu 1724 kwa ripoti ya Chande iliyotakiwa izungumzie mambo ya Oktoba 29 peke yake, kuna watu 1724 kwa lugha nyepesi wamesema wameuawa. Kabla sijatoa pole, nataka tupige ngolo moja tupunguze hasira kidogo. Wote onyesha mkono hivi, wote onyesha mkono. Onyesha mkono namna hii. Watu 1724, hakuna hata mwenyekiti wa kitongoji amewajibika, hakuna OCD, hakuna IGP, hakuna mkurugenzi wa usalama wa taifa amewajibika. Maisha ya watu 1724 wameona kawaida kwa sababu wapo kwenye madaraka. Wote tupige ngolo. Bado sijasikia, tupige ngolo. Sasa nisikilize. Sikiliza. Makamanda Peoples. Peoples. Mimi naitwa Chonya. Chonya Elisha, mwenyekiti wa vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya. Naomba niwe na ujumbe kwa kifupi kwenu leo. Niko hivi. Binadamu wakati anazaliwa, binadamu huwa anazaliwa akiwa huru. Binadamu siku anazaliwa, anazaliwa akiwa huru. Bahati mbaya huyo binadamu anapoendelea na maisha anafungwa minyororo kila mahali. Hata watu wa hapa Kiwira, watu wa Rungwe, watu wa Mbeya hii, akina mama, vijana, wazee wetu wamefungwa minyororo. Wamefungwa minyororo ya umasikini, tena umasikini wa kutengenezwa na umetengenezwa na serikali ya CCM. Watu wa Kiwira wamefungwa minyororo ya mifumo kandamizi. Watu wa Kiwira wamefungwa minyororo ya hofu, wasiwe huru kuzungumza na kujadili masuala yao. Watu wa Kiwira wamefungwa minyororo ya kukosa haki. Watu wa Kiwira wameletewa uongozi ambao ni mnyororo mwingine, hawakutokana na ridhaa yao, hawakutokana na kura yao, hawakuamua wawe viongozi wao. Watu wa Kiwira wamefungwa minyororo ya kukosekana kwa taarifa zinazowahusu. Hata mikutano iliyofaa iwe inafanyika ya kuja kuwapeni taarifa hata angalau ya mapato na matumizi kwenye vijiji vyenu, mmefungwa minyororo, hamna tena hiyo taarifa. Lakini vile vile mmefungwa minyororo ya kutwishwa gharama za maisha, hata huduma ya maji. Mkitaka kuunganishiwa maji unawekewa bili, eti ukachukue fomu kwa 25,000, ulipe fundi 20,000. Maji Rungwe iliyobarikiwa maji ya kutosha. Watu wa Kiwira Wamefungwa minyororo ya kuwa na viongozi wahuni, wezi. Wamekuwa zaidi ya 1,200,000 iliyokuwa pesa ipelekwe kwenye mradi wa maji bonde la Nyasa. Kuna viongozi wahuni wasiotokana na ridhaa yenu wamekula pesa yenu zaidi ya 1,200,000. Leo mmemsikia mheshimiwa diwani wenu hapa anasema tangu ameondoka kimsingi hakuna kinachoendelea, barabara ni mbovu. Hata wananchi mkijichangisha mnunue vifusi mweke barabarani, bado hakuna uratibu na mambo hayaendi kwa sababu hakuna uongozi. Nyie watu hapa mnafahamu Rungwe imeheshimika miaka na miaka kwa sababu ya zao la chai. Leo zao la chai wameua kwa sababu ya ubinafsi na uroho. Wamekataa kuwapa wawekezaji, na kuna wawekezaji wazawa walikuwa tayari, kwa sababu ya kuwa na sheria mbovu zinazowalinda wenye fedha, zinawakandamiza wananchi maskini, wananchi wa kawaida na kuwanyima fursa. Wamekataza wawekezaji wenu wanaotokana na nyie wawekeze kwenye chai. Zao la chai leo sio tena zao linaloweza kuheshimisha Rungwe. Leo mnajishughulisha na masuala ya maparachichi. Jua kuna mtu anaitwa mkurugenzi na vikao vyake ndiye anayepanga hata bei ya parachichi, wakati shambani huko wewe peke yako unaorasimishia umaskini. Watu hawa minyororo hii, kuna upigaji wa fedha, jinsi ambavyo hawataki hata angalau tujikwamue na umaskini tulionao, tupeleke watoto wetu shule wakasome. Shule zetu zimekuwa ni mahali ambapo watoto wanaenda kukua wakabarehe, warudi mtaani wawe hawana kesho iliyo bora, ili turasimishe umaskini wa kizazi na kizazi. Kuna shule na nyinyi mnaifahamu, ile shule ya Lupepo. Wamekuwa fedha ikajengwa chini ya kiwango. Shule inataka kuua watoto wenu. Ina nyufa za kutosha. Hata yule mtu mmoja katikati ya aliposimama akasema shule imejengwa chini ya kiwango, yule bwana Umari kama sikosei, ambaye alikuwa ni mhandisi wa halmashauri, akasema shule imejengwa chini ya kiwango, haiwezekani. Wamemuondoa. Shule inaelekea kutaka kuua watoto wenu. Mapato na matumizi haya mnayotozwa tozo kila leo, kila siku, utaratibu wa kisheria unataka 20% ya mapato yote yawe yanarudi kwenye vijiji, ili mfanye shughuli angalau hata gharama za malori ya vifusi. Hizo fedha wanapiga, wanakula wa. Sasa sikiliza makamanda, peoples, jiandaeni. Wito wa chama chenu ambao kuna mtu anaota ndoto ya mchana, anadhani anaweza kufuta Chadema. Ili ufute Chadema, manake unaua watu hawa wote, ndio unaweza kufuta Chadema. Sasa kama anadhani ni rahisi, afanye hicho anachodhani, halafu Watanzania watachukua hatua, na nyie mnajua hatua ya kuchukua. Wito ni mmoja wa chama chenu, tupate katiba ya nchi inayotokana na nyie, ili muwe na uwezo wa kuamua mambo yenu, na inawezekana, na huo wakati ni huu. Ndio maana chama chenu tumerudi. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Na kwenda kuongea na uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa maana ya yule unayomwita mama wao, mimi namuita dada kijamii kwa umri wangu na yeye. Kusudio, najua hapa tuna vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Naomba hili leo mlibebe. Chama cha Mapinduzi wamedhalilisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndani ya taifa hili. Nazungumza kama mzee wa taifa hili. Leo wamebumba tume imeleta taarifa, wamejikanganya, wanasema kulikuwa na kambi zimewekwa nchi nzima, na kuna kambi mojawapo ilikuwa mita 20 Kutoka kituo cha polisi. Hivi ni kweli mita 20 kuna kambi ya vijana wanajifunza uhalifu, alafu jeshi la polisi lisione? Kama sio kudhalilisha vyombo vya ulinzi na usalama ni nini? Ina maana jeshi la polisi liliridhia na uhalifu huo? Na kama liliona, kwa nini wasiende kulidhibiti, wasiende kudhibiti mafunzo? Lakini nachoweza kusema ni kweli jeshi la polisi liliridhia mafunzo hayo, na matokeo yake ndo haya yanayofanyika sasa, na bado yataendelea. Jeshi la polisi limefumbia macho kambi za CCM na linazijua na wanafahamu. Leo tume imekuja imewaumbua. Sasa leo wameshindwa kuwapa ajira. Kijana mmoja Kagera alisema jeshi la polisi, hawa watu tukiwapoteza, tukiwaficha, msiwatafute. Je, yule kakamatwa? Naomba ndugu zangu, vyombo vya ulinzi na usalama nchi hii visiangalie upande mmoja. Hii nchi inatengenezewa machafuko na Chama cha Mapinduzi. Jaribu kuwadhibiti CCM, wanakwenda kuwapa kazi kubwa. Wale waliowafundisha uhalifu mtaanza kupambana nao mitaani kwa kuwa hawana ajira. Polisi mtaanza kukimbia kimbia, wengine mmetoka kwenye ndoa mida si mirefu, mtashindwa kuongeza familia kwa ajili ya kufukuzana nao wahalifu waliotengenezwa na CCM. Lazima mlifahamu hili, msiangalie upande mmoja. Leo jeshi la polisi wameonekana ni adui kwetu. Akimuona raia polisi na yeye ana hofu, sisi tukiwaona polisi na sisi tuna hofu. Yote haya wameyatengeneza Chama cha Mapinduzi. Wakati zamani ukimuona polisi unamkimbilia, unajua niko mikono salama. Lakini pia polisi anapokuja na sare mtaani kwenu anajisikia faraja, anatembea kwa kutanua. Leo polisi usiku wa manane akitembea, ametoka kazini, kakabidhi silaha, anatembea kwa hofu kwa kuwa tayari wananchi hawataki. Yote haya ni ile hali ya kusikiliza maagizo kutoka CCM. Chama cha Mapinduzi hakina sera. Nawaambia leo, Chama cha Mapinduzi Taifa, Chadema tuna hoja, na nyinyi njooni na hoja. Msituletee hawa polisi na bunduki zao kutupiga risasi mkajua ndiyo hoja. Hiyo siyo hoja. CCM wameishiwa. Leo wanategemea vyombo vya ulinzi na usalama ndio viwanusuru, lakini wao hawana hoja yoyote ya kuweza kuzungumza mbele ya wananchi na wakawasikiliza wakawapa kura. Tumeyazungumza haya ndugu zangu wana Kiwira. Sasa hivi ninachokiona, kuna dalili huenda jeshi la polisi wamepewa elimu na wameelekezwa ni namna gani wafanye tukaishi nao, na wao wakajua ni wanafanya kazi gani katika taifa hili. Ndiyo maana sasa leo mnaona wanakuja hapa kwa wingi, wanatulinda. CCM walipanga mkakati wa kuja kuharibu mkutano huu. Ndiyo maana mmeona polisi kwa wingi wamejaa, wajaribu nao kutudhibiti ili tuende na mkutano wetu tu salama. Peoples, tuage.
Kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, jimbo, kata, vijiji na vitongoji, kwa namna ambavyo mmeendelea kuwa imara katika kipindi chote ambacho chama kilikuwa kimefungiwa. Mmeendelea kusimamia imani ya Chadema, mmeendelea kushikamana kupitia Chadema Family na mmezidisha umoja wenu, na leo tunaona umati mkubwa huu ambao umetokana na uvumilivu wenu. Kwa hivyo tujipigie makofi watu wa Kiwira, tujipigie makofi mengi sana. Ndugu zangu, na mimi niungane tu na wengi, kwa sababu hakuna namna ninaweza kushuka kwenye jukwaa hili bila kusema pole. Pole kwa familia zote ambazo zimepata madhila.
Ya ndugu zao kuuawa Oktoba 29, Oktoba 30, 31, tarehe 1, kama siku 5 hivi mfululizo. Haikuwa kwenu tu hapa Rungwe, imekuwa maeneo mbalimbali ya mkoa wetu, maeneo mbalimbali ya kanda yetu na taifa letu kwa ujumla. Kwa hivyo tunawapa pole sana na tunaendelea kuiambia na kuitaka serikali kwamba hatujaridhishwa na ile ripoti ya Jaji Chande, hatujaridhishwa hata kidogo. Kitu pekee kitakachopelekea sisi kupata amani ama faraja ni pale ambapo wale ndugu ambao bado wanadai miili ya watoto wao, ya waume zao, ya wake zao itakapopatikana na ndugu hao kuweza kuzikwa kwa heshima kama binadamu. Lakini pia pale ambapo wale ambao wamekutwa na madhila, wengine ni walemavu, wengine wamefiwa, watakapoweza kupata ile heshima na fidia na kutambuliwa na kuombwa radhi kwa hayo yaliyotokea. Kwa hivyo chama chenu tunasimama na wana Kiwira, tunasimama na wana Rungwe kuendelea kukataa ile ripoti na kuendelea kukataa hoja yoyote ambayo imetokana na ile ripoti. Lakini ndugu zangu, naomba tu niseme kidogo, polisi wamepigwa maneno mengi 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 sana jioni ya leo. Na mimi niseme tu ndugu zangu polisi, imekuwa ni ngumu sana kuwatetea. Tunashindwa kuwatetea kwa sababu kama polisi jukumu lenu ni kulinda raia, lakini ripoti ile ya uchunguzi ambayo imechukua zaidi ya siku 90 inasema kuna watu ambao waliingia kutoka nje ya nchi. Tunajiuliza, hao watu walioingia mpaka wakaua ndugu zetu, ninyi mlikuwa wapi? Yaani tunawezaje kuwaondoa kwenye hilo kosa? Kwa sababu sawa tuseme hamkuua ninyi, kama hamkuua ninyi aliua nani? Mlikuwa wapi? Tunawalipa kufanya nini? Kwa hivyo kwa maswali hayo yasiyokuwa na majibu yanafanya iwe ni ngumu kuwatetea polisi, inafanya iwe ni ngumu kusimama na polisi, licha ya kwamba wapo polisi ambao wana nia njema, wapo polisi ambao hata hiyo tarehe 29 baadhi yao waliweza kujaribu kwa uchache kabisa kupata utu angalau kidogo, na wameendelea kutoa ushirikiano kwa chama na kwa viongozi mbalimbali. Kwa hivyo kwa hao wachache tunawapongeza, lakini kwa wengi, mlio wengi na mliohusika, laana ile iwe juu yenu mpaka kizazi cha 4. Ndugu zangu wana wa Kiwira, operesheni hii baada ya chama kufunguliwa inajulikana rasmi kama operesheni Katiba Mpya na operesheni Free Tundu Lissu, tukimaanisha kwamba mwenyekiti wetu taifa aachiwe huru, aachiwe huru bila masharti yoyote, lakini pia kwa sasa huko walikomshikilia apate zile haki za kibinadamu na za kiutu, kwa sababu taarifa tulizonazo mwenyekiti wetu anaishi katika mazingira magumu, anaishi katika hali ya kutwezwa utu wake, hali ya kunyanyaswa, hali ya kutengwa tofauti na sheria zinavyotaka. Kwa hivyo tunataka mamlaka zote husika zimpatie mwenyekiti wetu zile haki za kiutu anazostahili, lakini kubwa zaidi kumwachia mara moja bila masharti yoyote. Makamanda P pose, P pose. Tuko pamoja, tuko pamoja.